Asilimia 36 ya watoto wanakabiliwa na utapiamlo na kukonda, huku asilimia 32 ya wanawake wana ukosefu wa damu, hali inayosababishwa na lishe duni. Na kama tunavyoelezwa na Helen Kawiche, hali hiyo inajitokeza wakati ambapo Manyara inashika nafasi ya 23 kati ya mikoa yenye ukosefu wa lishe hapa nchini.
Wakazi wa wilaya Simanjiro ni jamii ya wafugaji. Ripoti iliyotolewa na mganga mkuu wa wilaya Simanjiro kwenye kikao cha kusaini mikataba ya lishe kati ya mkuu wa wilaya Simanjiro na watendaji wa kata 18 wilayani hapa inaeleza zaidi kuwa hali ni mbaya kuanzia watoto hadi watu wazima.
Asilimia 36 ya watoto wana udumavu na asilimia 3.2 ya watoto wana ukondefu, asilimia 17 ya watoto wana uzito pungufu na asilimia 32 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wana upungufu mkubwa wa damu. Asilimia 33 ya wanawake walio kati ya umri wa kuzaa wana uzito uliozidi.
Kutowajibika kwa baadhi ya idara kutekeleza mipango ya kudhibiti hali hiyo pamoja na kukosekana kwa uhamasishaji wa matumizi ya vyakula mbalimbali ni changamoto nyingine inayopelekea tatizo kuongezeka.
Kwanza wanatambulika kwamba ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini wajibu wao hawautimizi. Hilo ni namba moja. Namba mbili, kwa mfano kwenye kata yangu ya Ndonyo Kijape kuna taarifa za watoto waliopimwa utapiamlo kwa kutumia mwaki. Hicho ni kipimo kabisa cha kitaalamu, lakini unakuta kile kipimo mara nyingi hakipo.
Ili kutekelezwa kwa mpango huo, mkuu wa wilaya Simanjiro Daktari Selemani Serela anatoa maelekezo ya serikali ndani ya wilaya kufikia malengo.
Wetu wa kata kule sehemu mlipo ndio sehemu ambapo mtaenda na kusimamia vizuri hizo afua mbalimbali mkishirikiana na watendaji wetu wa vijiji pamoja na viongozi wote ambao katika maeneo yenu.
Kawiche, Azam News, Simanjiro, Manyara.